Yoyote. Tumejua tu asubuhi.
Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS limejitokeza kufafanua zaidi kuhusiana na kashfa ya mafuta ya kupikia ambayo yaliagizwa nchini licha ya kutoafikia viwango vya ubora. Kashfa hiyo ilihusisha maafisa wa shirika kadhaa ya serikali, kampuni binafsi pamoja na hata benki, huku KEBS ikisema viwango vya vitamin A vilikuwa chini sana baada ya kukagua ubora wa mafuta hayo. Mwanahabari Ode Francis na taarifa zaidi.
Kashfa ya mafuta ya chakula ni mojawapo ya visa vikubwa zaidi vya sakata nchini Kenya ambavyo vimetikisa utawala wa Kenya Kwanza tangu ilipoingia madarakani. Kashfa hiyo inahusisha uagizaji wa mafuta ya kupika yasiyotozwa ushuru ambayo hayakuafikia viwango vya ubora na kuuzwa na umma kwa bei ya juu. Kashfa hiyo imehusisha maafisa kadhaa wa serikali, mashirika ya serikali, kampuni za kibinafsi na benki. Kashfa hiyo ilifichuliwa na kamati ya seneti ya biashara iliyokuwa ikichunguza gharama ya juu ya maisha nchini. Kamati hiyo iligundua kuwa shirika la kitaifa la biashara la Kenya KNTC, ambalo ni shirika la serikali, lilikuwa limeagiza tani 12,500 za mafuta ya kupika ya thamani ya shilingi bilioni 16.5 ambazo zilikuwa zimepewa nafasi ya kutolipa ushuru na mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA. Hata hivyo, mafuta yaliyoagizwa kutoka nje yalionekana kuwa ya kiwango duni na hayakuzingatia viwango vya vitamin A vilivyobainishwa katika kiwango cha Kenya cha mwaka 2019. Vitamini A ni kirutubisho muhimu kinachosaidia mfumo wa kinga na afya ya ngozi. Upungufu wa vitamin A huweza kusababisha upofu, maambukizi na hata vifo. Kamati hiyo pia ilibaini kuwa KNTC lilipa kampuni hizo bidhaa hizo kabla ya kuhakiki ubora wa mafuta hayo. Kamati hiyo pia ilitilia shaka sababu za mbinu ya ununuzi wa bidhaa ambayo ilitumiwa na KNTC kutoa zabuni hiyo kwa kampuni hizo. Idara ya upelelezi wa jinai DCI imeanzisha uchunguzi kuhusu kashfa hiyo na kuwakamata baadhi ya maafisa wa KNTC akiwemo mkurugenzi mkuu Pamela Mutua ili kuhojiwa. DCI pia imewakashifu baadhi ya maafisa wa benki ambao walikuwa wamewahakikishia ufadhili wa mikopo kwa uagizaji bidhaa hizo. DCI inatarajiwa kuwasilisha faili ya uchunguzi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP uchunguzi utakapokamilika. Kashfa hiyo imechochea shinikizo kwa serikali kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Umma unadai uwajibikaji na uwazi kutoka kwa mamlaka na waagizaji. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na baada ya video kusambaa